Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taifa la Italia lafungwa, hakuna kutoka wala kuingia kutokana na kuenea kwa virusi vya korona. Ibada ya wafu inafanyika katika eneo ilipotokea ajali ya ndege mwaka mmoja uliopita nchini Ethiopia. Watoto hawa wanalazimika kuamka mapema ili kwenda shule. Tutatazama athari kwa wanafunzi wanaojihimu mapema asubuhi nchini Kenya. Na katika habari za michezo, korona ya koroma hadi uwanjani. Ligi kuu ya soka ya Italia huenda isimalizike msimu huu kutokana na kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, nchini Italia, nchi nzima, taifa lenye watu milioni 60 hawaruhusiwi kutoka katika maeneo waliopo. Wananchi wa nchi hiyo lazima watoe sababu kwa nini watoke majumbani mwao. Barabara na vivutio mbalimbali vya kitalii havina watu na karibu watu 10,000 wameambukizwa virusi vya korona. Zaidi ya watu 631 wamepoteza maisha. Ndio nchi iliyoathirika zaidi duniani mbali na China. Iran, nchi nyingine ambayo imeathirika vibaya, imeripoti vifo vingine 54, ndio idadi kubwa zaidi katika muda wa saa 24 zilizopita. Mamlaka zinasema bado hawajatekeleza rasmi karantini. Kuna maambukizi 30 yaliyothibitishwa barani Afrika, Togo ikiwa ni ya hivi karibuni kabisa kuripoti mwanamke aliyeambukizwa baada ya kusafiri kwenda Ujerumani, Ufaransa na Uturuki. Mataifa yote hayo duniani yanatathmini hatua za kujikinga kutokana na athari za kiuchumi, kuimarisha biashara na kulinda wafanyakazi. Rais Donald Trump wa Marekani amesema dunia haikuwa imejiandaa kukabiliana na virusi hivi. Tuanze na taarifa yetu hii kutoka Italia ambayo inasimuliwa na Esther Kahumbi.
Hamna watu katika barabara za mji wa Bologna nchini Italia, huku serikali ikitekeleza amri ya kuwazuia watu kutoka manyumbani mwao, na tangazo hili linafanyika kote nchini. Italia yote imewekewa vikwazo vya usafiri. Usafiri mfupi tu ndio unaruhusiwa na mabasi na treni bado zinahudumu. Watu wanaruhusiwa kusafiri ndani ya nchi, lakini kufanya kazi muhimu au kwa sababu za kiafya au dharura za kifamilia. Lakini wakidanganya kuhusu sababu za usafiri wao wanaweza kushtakiwa. Katika baadhi ya sehemu, tangazo lilisababisha watu kununua bidhaa kwa wingi kwa hofu, lakini maduka, migahawa bado imefunguliwa. Wateja wanahimizwa wasikaribiane na migahawa inatakiwa kufungwa ifikapo saa 12 jioni. Virusi vya korona vimekuwa mtihani kwa huduma ya afya ya Italia ambayo inajulikana kuwa mojawapo ya zile bora zaidi Ulaya. Katika maeneo mengine, watu wanatibiwa kwenye njia za kuingilia wodini. Serikali inasema watu 7,985 wameambukizwa, 4,316 wanatibiwa hospitalini na kati yao 733 wanatibiwa katika wodi ya wagonjwa mahututi.
Every day we admit 40 to 50 patients, and it's becoming very, very difficult to find a bed for every patient.
Kila siku tunawachukua wagonjwa kati ya 40 na 50 na inakuwa vigumu kupata kitanda kwa kila mgonjwa.
So, if this keeps going like this, the system, our system, but unfortunately, I think any healthcare system, no matter how good, how modern.
Kwa hiyo hali ikiendelea hivi, nasikitika kusema huduma yoyote ya afya, japo iwe nzuri kiasi gani, hata iwe ya kisasa, haitaweza kustahimili.
Utalii umeathirika pakubwa. Hakuna watalii katika vivutio. Serikali imeahidi kuongeza matumizi yake, lakini kuna wasiwasi kuwa uchumi wa Italia huenda ukafifia kwa 3% kwa sababu ya virusi. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, kwa mara ya kwanza tangu mlipuko wa virusi vya korona kutokea mwezi Disemba, Rais wa China Xi Jinping amezuru mji wa Wuhan kwenye kitovu kabisa cha ugonjwa huu ambapo ulianzia. Hii inachukuliwa kuwa ni ishara kwamba serikali inaamini kuwa janga la korona linadhibitiwa. China ni nchi iliyoathirika zaidi na virusi vya korona, lakini idadi ya watu walioambukiza imepungua tangu vilipowekwa vizuizi ambavyo havijawahi kuweka katika juhudi za kudhibiti hali dhidi ya mamilioni kwa mamilioni ya watu. Ni watu 19 tu ndio waligunduliwa kuambukizwa hii leo.
Wote ni kutoka Wuhan, ila tu ni wawili waliowasili kutoka nje ya nchi hiyo. Wakati huo huo, wakati jamii ya kimataifa ikijitahidi kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona, shirika la afya duniani limeisifu China kwa juhudi zake kubwa kwa kusema nchi hiyo iwe ni mfano wa kuigwa na nchi nyingine. Lakini nchini China kwenyewe kuna hasira na ghadhabu kubwa juu ya jinsi mamlaka zilivyokabiliana na mlipuko wa virusi vya korona kwa kuwekwa na ukaguzi na udhibiti mkubwa, jambo ambalo wataalamu wanasema ndio lilizidisha kuenea na kusambaa kwa ugonjwa huu. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Katika ujumbe huu, mfanyakazi huyu wa afya analalamika kuhusu vifaa vya kujihifadhi. Video hii sasa imepigwa marufuku katika mtandao wa China. Na hii pia imeondolewa, msichana huyu akimlilia mama yake aliyefariki. Tangu China ilipomnyamazisha Dr. Li Wenliang ambaye alijaribu kuonya hatari ya virusi hivi na baadaye akafariki kutokana na virusi vyenyewe, udhibiti ulizidi kuimarishwa.
The WHO asks these questions.
Lakini shirika la afya duniani linasema sio kazi yake kukosoa jambo hili.
We have just had a joint mission here. We are epidemiologists, not litigators.
Sisi ni wataalamu wa magonjwa. Tunajua kuwa nchi imetambua kumekuwa na mapungufu, lakini sio majibu ya WHO kukosoa.
We know that the country has identified that there were shortcomings, but it is not WHO's role at this stage.
Hivi sasa jukumu letu ni kusaidia katika juhudi za kusonga mbele.
Our role is to really help with the positive lessons of moving forward.
武汉病毒研究所的附近。
Mwandishi huyu anarekodi maneno yake ya mwisho kabla ya kuwafungulia mlango polisi. Inaelekea Li Zoya amekamatwa kwa sababu alikuwa akitoa taarifa huru kuhusu virusi hivi. Lakini sasa kunafanyika juhudi kubwa kutafuta zile taarifa ambazo zimekuwa zikizuiliwa na zile zilizonakiliwa.
China is repeating itself back.
Mtafiti mmoja asiyetaka kujitambulisha ametuambia China inaendelea kufanya makosa yale kwa yale.
I think like this is like a mistake, and that's why like
Wakati wa virusi vya SARS mwaka 2002 kulikuwa na udhibiti mkubwa wa taarifa pia.
they were trying to hide the information, and that's why people lost lives.
Wanajaribu kuficha taarifa, na ndio maana watu wengi walipoteza maisha yao.
China haitaki dunia ishughulikie jinsi inavyodhibiti taarifa, bali jambo wanalotaka ni dunia izingatie zaidi juu ya jinsi ilivyochukua juhudi kubwa katika kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona, na shirika la WHO linakubaliana nayo.
There is a large epidemic happening. We have seen how, through a concerted national effort at the top level of government, has flattened that epidemic and gained the time for other countries to learn those lessons and not to have to face that same issue.
Kuna janga kubwa linalotokea. Tumeona jinsi juhudi za taifa zilivyosaidia kutoka maafisa wa ngazi ya juu serikalini. Juhudi hii imesaidia kudhibiti mlipuko wa ugonjwa. Hili ni funzo kwa nchi nyingine.
Baadhi ya raia wa China hawaamini kwamba mtu yoyote anapaswa kushukuru kwa juhudi za chama.
救灾是政府最 基本的责任，所以在全世界，你 很少看到老百姓感谢政府，你只能够听到老百姓埋怨政府救灾不力。
Rai hii iliyokuwa imetolewa na profesa huyu kwa njia ya video imezuiliwa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hizo za korona unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama moja nchini Tanzania imewakuta na hatia viongozi 9 waandamizi wa chama cha upinzani kwa kukusanyika kinyume cha sheria, kuchochea ghasia na uhaini katika kesi moja inayoonekana kuwa imechochewa kisiasa. Kila mmoja wa wafuasi hao wa chama cha upinzani cha Chadema atawajibika kulipa faini ya dola 13,000. Wafuasi wa upande wa upinzani walimiminika kwa wingi kwenye uwanja wa mahakama kabla ya uamuzi huo wa mahakama kutolewa. Baadhi yao walipiga magoti wakisali, wengine waliimba nyimbo za mshikamano. Polisi walitumia nguvu kutawanya watu hao, wakiwakamata baadhi yao huku wakijaribu kuwaondoa wote katika eneo la mahakama. Mahakama Kuu ya Afrika Kusini imekataa ripoti ya shirika la uangalizi inayomlaumu rais huyu Cyril Ramaphosa kwa kulipotosha bunge juu ya kampeni ya mchango wa dola 36,000 aliyopokea wakati alipokuwa akijaribu kuwa kiongozi wa chama tawala cha ANC. Mahakama hiyo ilikosoa vikali shirika hilo ikisema Bwana Ramaphosa hakuhitaji kufichua fedha za kampeni yake na ilielezea ripoti yake kuwa haina mantiki na ni kinyume cha sheria.
Madaktari wanasema mtu mmoja hapa London amekuwa ni mtu wa pili duniani kuponywa ukimwi. Mtu huyo Adam Castillejo hana virusi vinavyosababisha ukimwi kwa muda wa zaidi miezi 30 sasa baada ya kuacha kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Hata hivyo, Adam Castillejo hakuponyeshwa na dawa za HIV bali aliponyeshwa na matibabu ya kupandikiza seli aliyofanyiwa kutibu ugonjwa wa saratani alipokuwa nao. Mnamo mwaka 2011, Timothy Brown, mgonjwa wa Berlin, alikuwa wa kwanza kuarifiwa kuponywa HIV miaka 3.5 baada ya kupatiwa matibabu kama hayo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais Donald Trump wa Marekani anasema dunia haikuwa imejiandaa kukabiliana na virusi vya korona. Mataifa duniani kote yanatathmini sasa hatua za kujikinga na athari za kiuchumi, kibiashara na kulinda wafanyakazi wake. Naam, familia za watu 157 waliofariki katika ajali ya ndege nchini Ethiopia mwaka mmoja uliopita wanahudhuria shughuli ya kumbukumbu katika eneo la tukio hilo. Ndege ya kampuni ya shirika la ndege la Ethiopia ilianguka dakika 6 tu baada ya kupaa katika uwanja wa kimataifa wa Bole na kuua abiria wote waliokuwemo. Mwandishi wetu Emmanuel Igunza anatuarifu zaidi.
Ni sherehe za kuwakumbuka waliofariki katika ajali ya ndege ya ET 302. Wakazi wa eneo ulipotokea mkasa wamekusanyika kuomboleza. Katika kumbukumbu hii ya kipekee inayoshirikisha mila za kitamaduni na Kikristu, inaashiria kukamilika kwa mwaka mmoja wa maombolezo.
Leo ni mwaka mmoja. Watu hawa walifariki katika ardhi yetu na tulikuwa na huzuni nyingi sana. Tuko hapa kuwakumbuka na kuyataja majina yao na kuwabariki.
Hii ndiyo hatua ya mwisho ya maombolezi yetu. Kwa familia za waathiriwa, tunawaombea nguvu na amani na tunawatakia kuwa wazima tena.
Eneo hili kwa sasa limefungwa, lakini kumbukumbu ya yale ambayo yalitokea hapa mwaka mmoja uliopita bado yako katika fikra za familia za waathiriwa na vilevile wakazi wa eneo hili. Kuna mipango ya kuweka eneo la ukumbusho hapa kwa ajili ya wale waliofariki, lakini vilevile kuna masuala mengi na maswali kuhusu nani anapaswa kulaumiwa kwa ajili ya ajali hii.
There is nothing worse than
Miongoni mwa waliofariki dunia ni raia wa Uingereza aliyekuwa na asili ya Kenya, Joseph Waithaka. Alikuwa ameishi na familia yake nchini Uingereza tangu mwaka 2014.
when you realize it's been a year since you've seen them last, spoken to them, I start realizing like, wow, Dad is really not I've missed one of my father's most important moments,
Binti yake anasema mwaka mmoja uliopita umekuwa mgumu sana. Pia ameshutumu hatua ya kuzika kwa pamoja mabaki ya miili ya waathiriwa wa ajali hiyo bila kuhusisha familia.
Nimekosa mojawapo ya wakati muhimu zaidi katika maisha ya baba yangu, ambaye hataweza kuniongoza katika harusi yangu.
and he won't walk me down the aisle. So this would have been the only other thing that I would have gotten to have done for him.
Hili lilikuwa jambo la kipekee ambalo ningeweza kumfanyia.
Throughout this process, we've been robbed of so much.
Unajua, katika shughuli hii yote tumenyimwa nafasi ya kuchagua mavazi au nguo ambazo wapendwa wetu wangezikwa nazo.
When someone dies, you get to pick the suit or the dress that they're buried in. And we weren't part of the process.
Hatukuhusishwa kamwe.
Na je, anahisi vipi kuhusu ombi la msamaha lililotolewa na kampuni ya Boeing na pendekezo la kutoa fidia kwa familia?
There isn't enough money
Hakuna pesa au fidia yoyote ambayo inaweza kulinganishwa na sauti ya kicheko cha baba yangu au kumwona akinywa chai.
or enough compensation in this world to compare to the sound of my father's laughter.
Kwa ufupi, haitoshi.
Ripoti ya muda iliyotolewa na Ethiopia Jumatatu imesema muundo wa ndege hiyo na mafunzo machache ya marubani yalichangia ajali hiyo. Ripoti iliondolea lawama shirika la ndege la Ethiopia na marubani wa ndege hiyo. Na katika eneo la mkasa, makaburi haya mawili yanaashiria mahala pa mwisho pa mapumziko kwa wale waliokufa, lakini majina na kumbukumbu zao zitaendelea kusalia katika fikra za wapendwa wao. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Naam, kwa wazazi wenye wanafunzi, je, mwanao huamka saa ngapi kwenda shule? Nchini Kenya, watoto wenye umri mdogo hata wa miaka 5 huenda shule mapema sana, wakati mwingine hata saa 10 alfajiri na hivyo kuwa shuleni karibu saa 12. Wanasaikolojia wanaonya kuwa mtindo huu unaathiri watoto kiafya. Mwandishi wetu Francis Ontomwa ametutumia taarifa hii.
Ni saa 10:28 alfajiri. Mitaa ya Nairobi iko tupu isipokuwa kwa wale waliotoka majumbani mapema kukwepa foleni. Na saa nyingi kabla ya wafanyikazi kuanza safari kuelekea makazini, wanafunzi wengi tayari wanakuwa wameingia darasani.
Mwongozo wa Wizara ya Elimu Kenya unasema muda rasmi wa shule kufunguliwa kwa ajili ya masomo ni saa 2 asubuhi, lakini kama tulivyoona shule nyingi hazifuati mwongozo huo. Nimefika katika mtaa wa Kayole magharibi mwa jiji la Nairobi. Nakutana na Susan. Yeye ni miongoni mwa wazazi wengi jijini humu wanaolazimika kuwapeleka watoto wao kwenda shuleni kabla hakuja kucha. Habari asubuhi. Susan si jina lake halisi.
Fei, Fidel, amka.
Anatueleza kuwa kila siku lazima aamke kabla ya 11 alfajiri kuandaa watoto wake walio darasa la 5 na shule ya chekechea kwenda shule.
Nawekea chai, alafu niwaamshe waende waoge, wakuje wavae uniform, wakunywe chai, alafu waondoke. Alafu ukifungua unafungua. Mimi naona kama wanachoka. Kama huyu mdogo anakuambia teacher alisema 6:30 tukue kwa darasa.
Ikifika saa 12 asubuhi wanakuwa tayari na pikipiki huja kuwachukua, kwani hawawezi kumudu kulipia nauli ya basi ya shule kuwachukua wanawe. Wataalamu wa elimu kama Daktari Paul Wanjohi ambaye ni katibu mtendaji wa jumuiya ya shule binafsi zenye bei nafuu, anasema mfumo wa sasa unawakandamiza watoto.
We have some of the schools which are out to make the kids learn a lot in the morning at the expense of their health, because they want to compete and have good grades.
Kuna baadhi za shule zinawalazimisha wanafunzi kuanza masomo mapema sana bila kujali athari za kiafya kwao, kwa sababu wanataka kupata matokeo mazuri bila kuzingatia umbali wa shule kutoka nyumbani kwao.
So the schools will require the kids to be in their premises quite early.
Inawaumiza sana watoto hawa.
Daktari Susan Gitau ambaye ni mtaalamu wa saikolojia na mhadhiri wa chuo kikuu anasema hii itawaathiri watoto katika siku za usoni.
I don't understand.
Sielewi ikiwa wewe mtu mzima unatakiwa kulala saa 8 na umezoea kubadilisha kulingana na mfumo wa maisha, kwa nini basi usimruhusu huyo mtoto awe na angalau saa 5 za kulala?
If you as an adult, you are required to sleep for 8 hours, yet you have been flexible and accustomed to the way of life, why wouldn't you even allow that child to have even 5 hours of sleep? We are turning them to be working machines.
Tunawageuza kuwa kama mashine.
Ni dakika chache kabla ya saa 12 jioni ifike na watoto wa Susan wanarejea nyumbani kutoka shuleni. Wanafanya kazi za ziada za shule kabla ya kujiandaa kwa siku nyingine ya saa 12 kuwa shuleni. Na haya ndiyo maisha yao ya kila siku, kila mwaka hadi wahitimu masomo yao ya shule ya msingi. Francis Ontomwa, BBC, Nairobi.
Hii ni London. Karibu tena na habari za michezo. Sasa virusi vya korona vimeathiri michuano sehemu nyingi duniani. Shirikisho la kandanda la Italia limesema huenda msimu wa ligi kuu ya nchi hiyo Serie A usimalizike kutokana na hofu ya korona. Taarifa iliyotolewa na shirikisho hilo baada ya mkutano uliofanyika leo imesema ligi itasimama hadi Aprili 3 kufuata maelekezo ya serikali. Rais wa shirikisho hilo Gabriel Gravina ametoa mapendekezo kadhaa iwapo msimu hautomalizika. Mapendekezo hayo yanajumuisha kuwepo na mechi za mtoano, kutokuwa na bingwa kabisa msimu huu au timu iliyopo kileleni kutajwa kuwa mabingwa. Wakati huo huo, mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa kati ya Barcelona na Napoli utachezwa bila kuwepo na mashabiki uwanjani kwenye dimba la Camp Nou tarehe 18 mwezi huu. Huu ni mchezo wa tatu wa klabu bingwa Ulaya kuathirika kutokana na hofu ya virusi vya korona. Mchezo kati ya Paris Saint-Germain dhidi ya Borussia Dortmund wa kesho pia hautakuwa na mashabiki, na usiku huu kati ya Valencia dhidi ya Atalanta. Katika ligi ya Europa, mchezo kati ya Manchester United dhidi ya Lask pia utachezwa bila mashabiki. Klabu ya Lask imefikia uamuzi huo baada ya ushauri kutoka serikalini. Aidha, mchezo wa Wolverhampton dhidi ya Olympiacos siku ya Alhamis pia utapigwa mbele ya mashabiki wachache. Wakati huo huo, mmiliki huyu wa klabu ya Olympiacos amekutwa na virusi vya korona. Evangelos Marinakis ambaye anamiliki pia klabu ya Nottingham Forest hapa Uingereza alikuwepo kwenye mchezo wa Forest dhidi ya Millwall siku ya Ijumaa. Afrika Mashariki hakuna taarifa za kuwepo kwa maambukizi ya virusi vya korona, lakini serikali za eneo hilo zinachukua hatua mbalimbali kujaribu kuhakikisha hatua madhubuti zinachukuliwa kuepuka na ugonjwa huo. Shirikisho la soka la Kenya limesema limeomba ufafanuzi kutoka CAF kuhusiana na mchezo wa Harambee Stars wa kufuzu kucheza AFCON dhidi ya Komoro. Lin Wachira ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Nchini Kenya, serikali imepiga marufuku mikutano ya kimataifa ambayo inajumuisha zaidi ya washiriki 15 kutoka nje ya nchi. Tayari mashindano ya kila mwaka ya gofu ya Kenya Open yameahirishwa. Timu ya taifa ya mpira wa miguu Harambee Stars pia huenda ikaathirika.
Kama hauko sawa, kama wewe ni mgonjwa, hatuwezi kubali kifo hata moja kuletwa na football. Itakuwa makosa kufanya hivyo.
Iwapo mechi hii ya Harambee Stars dhidi ya Comoros itaendelea hapa nchini, Kenya itacheza bila mshambuliaji wake wa kutegemewa Michael Olunga ambaye anacheza soka ya kulipwa nchini Japan. Lin Wachira, BBC, Nairobi.
Na timu ya taifa ya Malawi ya vijana chini ya umri wa miaka 16 imefuta safari yake ya kwenda Tanzania kushiriki michuano ya vijana kutokana na hofu ya virusi vya korona. Michuano hiyo imeanza leo na wenyeji wameanza vyema kwa kushinda mchezo wao dhidi ya Liberia kwa mabao 3-0. Michuano hii ni maandalizi ya michuano ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 ambayo itafanyika Morocco mwakani. Michuano hii ilikuwa ipambanishe mataifa matatu: Tanzania, Liberia na Malawi. Mwisho wa habari za michezo. Naam. Tukisalia nchini Tanzania, takwimu nchini humo zinaonyesha mahitaji ya mafuta ya kupikia nchini humo ni zaidi ya tani 500,000 kwa mwaka, lakini uzalishaji wa ndani ni tani 40,000 tu. Serikali ya nchi hiyo hulazimika kuagiza mafuta ya kupikia nje ya nchi ili kukidhi mahitaji, huku ikiwa imezungukwa na rasilimali lukuki za kuzalisha mafuta hayo. Humphrey Mgonja ametembelea mkoa wa Kigoma ambao hulima zaidi ya asilimia 80 ya michikichi.
Ni thamani isiyothaminika. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha mafuta ya mawese zaidi ya lita 800 kwa siku, lakini teknolojia inayotumika ni duni na upatikanaji wa soko la uhakika kwao ni kitendawili kisicho na majibu.
Tungekuwa tuna hali nzuri, labda tungebadilisha hata mfumo mwingine. Tunalazimishwa kulingana na mazingira tulionayo na mapato tulionayo. Maana kama serikali ingekuwa inatuzungukia mara kwa mara, ingetuletea hata kiwanda cha mawese tukabadilishwa hata kolie. Kwa hiyo soko lingekuwepo, tungenufaika. Lakini kwa hali ya namna hii tunaenda kubembeleza watu walaji tu.
Michikichi ni zao muhimu sana kwa wakazi wa hapa Kigoma. Hutumika kuzalishia mafuta ambayo hutengeneza sabuni, lakini kubwa zaidi ni uzalishaji wa mafuta ya mawese ya kupikia, ambapo bado wazalishaji wanasema kwa changamoto zilizopo hawajaona faida yake.
Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, zaidi ya dola za Marekani milioni 170 hutumika kila mwaka kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi. Siku za hivi karibuni, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitembelea mkoani hapa na kuahidi serikali kuongeza uwekezaji kwenye zao hili ili kunufaisha wakulima.
Tunataka tuzalishe chikichi ya kutosha, tulishe Tanzania, lakini tulishe pia na nchi za nje zinazotaka mafuta.
Wawekezaji hawa wadogo wanasema serikali ikiweka mazingira mazuri na kuwawezesha, wanaweza kuzalisha mafuta kwa kiasi kikubwa, kutoa ajira kwa wingi na hata kuongezea nchi kipato.
Upande wa serikali, laiti kama ingekuwa inatusaidia, inatuonyesha nguvu, inatupa nia, basi na sisi katika kutoa mchango, na sisi tungekuwa tunatoa mchango mkubwa. Lakini mpaka sasa hivi kweli wanakuja wanachukua mapato kwetu madogo madogo na michango midogo midogo, lakini wanapoichukua ile michango midogo midogo kwetu, halafu hawatushiki mkono, tunatoa lakini nafsi zinaumia.
Siku za hivi karibuni serikali ilitangaza zao la michikichi kuwa zao kuu la sita la kibiashara ambalo linachangia kuongeza pato la taifa baada ya tumbaku, korosho, pamba, kahawa na chai. Ufufuaji wa zao la michikichi unaweza kusaidia nchi kuzalisha mafuta ya kutosha. Humphrey Mgonja, BBC, Kigoma.
Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.